Nimelala na wale wanangu wale, maskini ya Mungu. Sina ile wala lile, mlango nagongwa. Konkonko usiku kama saa 7.
Usiku huo mchana?
Kabla sijafungua watu wamevunja mlango, wameingia ndani, askari kama 7 hivi. Kaanza kuchezea mikanda, ila nashukuru Mungu hakuwapiga watoto wangu. Sasa shangaa nimevamiwa au majambazi au vipi? Mmoja akasema wewe tuuzia kamera mbovu sisi, sio ni nini? Bro, nilichezea. Wakanitoa hadi hivi kwa wanaojua kutoka Kawe pale msikitini kuna shule ya Ali Hassan Mwinyi kama unakuja kutokezea Coca-Cola. Wakaenda wakanitupa kule kwenye shamba moja karibia unaenda uwanja wa gofu kule.
Maaskari hao.
Umesoma vizuri. Sasa mmoja mimi silimpointi. Na si ndio muuzia kamera. Sasa nikajiuliza huyu ndugu yangu kwa sababu ya madaraka yake, sheria zipo, angeenda polisi tungeelekezana, ile kamera sio mbovu. Walinitiliga, walinikanda, nikaona baridi, na mimi si mtu wa michezo. Nikaona ule mjomba sawa, sio kesi. Nasisitiza, sina maana ya kupotosha umma au majigambo, naongea vitu ambavyo nilivifanya.
Na lengo ni
Na nishatubu kwa Mungu, nishatubu pia kwa serikali yangu, kwa sababu nimeponya watu kwa vitu vingi na nimewasaidia watu wengine ambao wamepita huko.
Ya, na sisi pia tunataka usiache kitu. Kwa sababu kuna watu ambao washakuja hapa pia wakatuelezea walikuwa majambazi, wakaua sana watu.
Yeah.
Yaani watu wakafanya matukio ya ajabu lakini walishaacha.
Yes.
Kwa hiyo wanaongea, unapoongea unawasaidia watu. Na Mungu anapenda pia kwa sababu kote huko Mungu alikuona wakati unapita, lakini alikuacha, alikuwa na sababu zake. Mwishoni labda alikuwa anapanga miongoni mwa sehemu ambazo utapita, utakuja kupata nafasi ya kuanza kuelezea umma vitu ambavyo ulivipitia ili watu wajifunze.
Yes. Ubarikiwe kwa hilo.
Amen.
Kwa hiyo jamaa walivyonipiga, mimi nikaenda kuchukua Arabi Kawe pale polisi.
Okay.
Na nikamwambia nitamtafuta yule jamaa anigaie ile kamera, nitakuja niwapige picha nyie. Kama ni mbovu nitapiga piga mtaani, usije ukasema nikipiga mtu mwingine nimetumia kamera nyingine. Yule jamaa bwana nilikuwa namuonaga anakatiza nilivyo kama pale kwa mzee Pingili Mikocheni kuna mto tu unatenganisha unaenda kambi ya jeshi Mlala ku.
Mlalakuwa.
Ndio huyo mjomba alikuwa sehemu yake ya kazi. Sasa kipindi alivyokuwa anakaa mimi niko na mke wangu pale nilikuwa namuonaga anapita. Sasa kitendo cha kunipiga bila sababu roho iliniuma sana.
Okay.
Nikaenda kumlia nago sehemu. Nilishasema hata wiki moja nitakaa sehemu anaopitaga, akipita mimi niishi naye. Siku ile ile yule jomba akapita peke yake.
Okay. Peke yake. Usiku mchana hiyo.
Kama yupo kweli anashuhudia ajafa, anasema da yule baharia ndio huyu anaijua hii chata. Au sio bwana, nilichomfanyaga siwezi kukisimulia kwa sababu yeye alichukua sheria mkononi, mimi nikachukua sheria mikononi na miguuni. Nikalipa kisasi baridi.
Tuelezee sasa hapo ilivyokuwa siku umejibanza sasa bado kapita huyu hapa.
Yes, alipita au sasa mwisho wa siku mimi si mchina, nyani. Nikamparamia ruka kaanda sana, tiliga sana. Tukavurumishana hadi kwenye limto kule nini, alafu mimi nikapita hivi mazima. Au sio bwana? Kwa hiyo baada ya lile tukio pale, si nimelipa chumba nimekaa siku moja. Nikaona miayusho pale, mimi nikaondoka usiku na usiku na wanangu. Nikaenda kuhamisha na bro anaitwa Swedi, ndo akanikuja kunitafutia chumba huku Mbezi Tenkibovu.
Tankibovu.
Sijakaa sawa, nikanunua na uwanja pale nikajenga, au sio bwana? Kwa hiyo baada ya kujenga sasa nikajiuliza hawa watoto wangu mimi nitakaa nao vipi? Au kabla ya kujenga kuna tukio hapa katikati niliacha. Sasa nishauza kamera na nini, hela imeisha, chakula inakuwaje? Kazi sina. Nikaona majibu ya haraka haraka hapa, nikaenda kufanya uhalifu tu.
Uhalifu.
Ya.
Okay.
Ukipita mtaani kwangu hadi kesho kuna sehemu inaitwa Mapangasha, kuna sehemu nyingine na majina kama yote. Sasa inabidi ukubali tu, utafanyaje? Ukishakosea maji yakimwagika huna budi. Hayazoleki tena, anasemaga kama ulipoteza heshima ukapoteza uaminifu mwanzo, ni vigumu sana watu kuja kukutrust tena, labda utubu kwa Mungu na ufanye mambo ambayo watu watayajua. Ila Mungu mimi alinisimamia, sioelewa kama Ngarambe Boy kabadilika ya kwako. Ila mimi zamani sikuaga hivyo. Kila siku mimi aziishi siku tatu polisi Kawe, wiki mbili Segerea. Watu hata kunidhamini walikuwa sawa washachoka. Au sio bwana? Kwa sale maisha mimi kaona sana kuishi maisha ya unyang'anyi. Wako wanangu wengi sana shachomwa choma moto. Siwezi kuwataja majina hata watu gani ambao nilikuwa nao, ni kwa sababu ni siku nyingi.
Siku nyingi.
Kwa hiyo mimi nikikutamani hata kwenye basi kipindi hicho mimi naruka na wewe nachukua navuka huko. Nilikuwa sivunji. Mimi ni mtemi na kuchukulia popote nikikutamani una kitu chochote. Au sio, ukizingua tu nikuchomolea kubwa. Na kwanza nilikuwa na siri moja. Nikichomoa kubwa mimi nakupelekea makali. Nilikuwa sirudi.
Kubwa unamaanisha nini?
Panga.
Ah, panga. Ah, ulikuwa unatembea nalo.
Miaka 5 liko kiunoni bro. Popote unakoniona mimi sikosi kubwa. Sasa iko ile wanangu wanataka kula, nafikiri mimi sina ajira. Sina jicho, nitafanyaje? Kwa hiyo kwa nafanya natoa jicho langu nalikodoa nalificha, jicho moja kama KR Mula. Sasa omba ukutane na hii sura usiku. Nikaishiisha yale maisha sasa mwisho wa siku.
Nikaona hii miayusho, au sio bwana?
Ehe.
Sio mai.
Sio maisha.
Nilivyohamia pale Mbezi bwana, Mungu amtupi mja wake.
Kabla ya kuhamia Mbezi, hakuna matukio hapo unayokumbuka hapa katikati ya uhalifu au huko utatuelezea mbele?
Yeah. Hapa katikati Yaani nikiasimulia mengi ndio maana hapa short tu.
Yeah.
Nikisema uhalifu, mimi nilikuwa ni mhalifu kweli. Au sio bwana? Nikiwa na vigezo vyote, kwanza michezo naijua, alafu nishavurugwa, alafu ni mtoto wa town kitambo, nimekuja 93 mpaka leo ni umri wa mtu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nitumia hivyo vigezo vyote hivyo nikaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Ni vigumu sana kusimulia kila kitu, najaribu kukupa intro lakini kila kitu kiko humu. Ya, hiki kitabu kunapatikana, tutatoa contact baadaye.
Haya, subiri kwanza. Taja tu namba.
Ya, nafikiri bado ni mapema, nitawachia namba, ngoja sije nikatoka kwenye uwepo.
Okay.
Ya. Kwa hiyo matukio kama mengine nayoyakumbuka. Unajua bro, kugombana sehemu kama sehemu za ibada, hospitali, unaweza kukaa na wewe tu nikakutamani nikakutafutia kesi, una kitu kizuri, nikakukanyaga tu, hey, kaka vipi? Kosa kubwa hilo. Piga makofi vipi, wewe amenikosea adabu, unavyokuja nimechukua ninachotaka watu, wala hapana hapana, nimevuka. Sasa matukio ni mengi sana. Matukio ni mengi ya ajabu ajabu ambayo hayampendezi Mungu.
Hayampendezi Mungu. Subiri kidogo.
Yeah.
Aha.
Kwa hiyo baada ya kuishi maisha haya ya kiuni, na sehemu ambazo kuwa nakuwa nazipenda kwenda kuharibu, mitaa Chaga Baiti pale, Kijitonyama, Sinza Sinza, au sio, sometimes natumia pikipiki unaenda town kule, au sio, vikoba vikoba, ukaona mtu kajichanganya unapita nacho hivi, unajua zile pale.
Okay.
Ile wakati huo bado unafanya hivi unasema haya sio maisha, na kwa nini naishi haya maisha?
Yeah.
Sababu kubwa ni ile kukimbiwa na mwanamke na nini, nikafukuzwa sehemu Na nina watoto.
Na una watoto ndani.
Watoto wanataka kula brother.
Kazi ya ofisini ulifukuzwa?
Nilifukuzwa kule kwa sababu ya kuumwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ikawa lazima watafute mtu mwingine.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo baada ya kuishi yale maisha nikapata kazi from nowhere tu. Jamaa mmoja tulikutana baa, alinikuta niko na kale katoto kangu kale, si nilikuwa nakabebaga siku nyingine kale ka kiume anaitwa Lukman. Nikamkuta bro mmoja amekaa pale Chaga Bite anagonga beers. Kauliza vipi brother, njoo. Nikaenda, anaitwa Nio Ngabo.
Alikuwa anakujua hapo?
Hatujuani.
Okay.
Kauliza vipi, mbona una mtoto umebeba brother vipi? Nikamwambia bwana bro, historia ni ndefu. Mimi nimepata ajali, nimetolewa jicho, sasa mke wangu amenikimbia, akaniambia hawezi kukaa na mimi tena kwa sababu ya ulemavu wangu.
Yeah.
Pia nilikuwa na kazi, nimepoteza ajira, nimepoteza sehemu ya kuishi. Yule jamaa alikuwa na uchungu sana, akaniambia dai, hebu kaa kwanza hapo msosi. Nikaagiza chakula, akaniambia mimi nitakupa kazi, nitakuajiri, nitakusaidia, utafanya mambo yako. Nikajua tu hii jamaa ameelewa na nini.
Yeah.
Akaambia okay, ukimaliza kula ngoja tutoke kidogo. Pale makumbusho kwenda na niliu Millennium Towers pale kwenye lile jengo.
Okay.
Yeah. Tukaenda kule na usafiri wake kapaki juu kule. Kwenda akafungua ofisi moja studio ya kuraji picha ya Photo Lab.
Okay.
Kanaambia utapiga picha hapa, utanini nitakuwa nakulipa kiasi fulani. Sikuamini bro, nimefanya kazi ndani ya miezi mitatu.
Yeah.
Akaniambia tafuta mwanamke kwa sababu ya yule mtoto ili aweze kumkea.
Okay.
Nikaona okay, sio mbaya. Sasa nilipofanya kazi miezi miwili mitatu, tena ni kazi mzuri, sehemu mzuri ya hadhi.
Yeah.
Maisha yakabadilika.
Ah, yakachange kidogo.
Yakachange, nikaanza kupata pata hela. Sasa kama unavyojua kampani za vijana bwana.
Yeah.
Ukiwa na shida watu wanakukimbia, ila ukiwa nacho marafiki wanakuwa wengi.
Wengi wanakuja.
Akatokea rafiki mmoja, sasa hivi ni marehemu, alikuwa anaitwa Mudi Masimu. Akanambia, aisee, mimi naishi Bagamoyo. Wewe unatafuta mke wa kuoa, kule kuna watoto wazuri, basi kama vipi mimi nikutafutie mchumba, afu wewe njoo Jumamosi. Kuna kumbikumbi kule za klabu nini, tukienda una point mwenyewe. Kwa siku mimi nikajichanganya nikaenda sehemu moja inaitwa Badeko Bagamoyo. Tukakutana na mchizi. Ruka sana kwanja kule, ruka sana kwanja. Mwisho wa siku niko dancing floor, kuna dada huyo anaitwa Asma Juma.
Na jina unamkumbuka?
Yeah.
Kuna dancing floor hapo.
Si mke wangu ilifika kipindi nikaoa. Mimi nimeoa.
Okay.
Bro, mimi nimeoa. Huwa historia yangu ni ndefu. Nimeoa wanawake watatu, yani ndoa tatu za aina tofauti.
Okay.
Kwa haraka haraka nimeoa tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 99, demu akazingua. Ndio leo nikimbia. Nikaoa tena tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2006. Ndio huyu Asimano kusimulia.
Okay.
Nikaja kuoa tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2008, demu kazingua. Hao wachumba kukaa si miaka miwili mitatu 31. Wa 32 kazingua juzi. Au sio bwana? Kwa hiyo mimi ndoa 800.
Vyeti vya ndoa kama ingekuwa ni dili, sasa hivi mimi afisa bro, viko vitatu pale wao. Au sio bwana? Kwa hiyo tumeruka pale dancing floor, ile demu kama design kanielewa, au sio bwana?
Kwa dancing floor pale Asia Juma.
Vipi akanifuata, inakuwaje safi, tunafanyaje? Nikamwambia wewe chukua kinywaji. Tukasogea pembeni. Nikamwambia sikiliza mrembo, mimi nimekuelewa, afu mimi natafuta mwanamke wa kuoa nini, ila nina watoto. Kaniambia kweli kaka, na nini? Wewe unaishi wapi? Dar es Salaam. Tukapeana contact. Ukiweza njoo kesho makumbusho, ila sisi tutaondoka usiku na wanangu. Tukaondoka zetu saa 10 hivi, saa 12 tu. Huyu hapa kazini, mimi nafungua ofisi tu, huyu hapa.
Amefika.
Basi unajua watoto wa Bagamoyo, Mwarabu wa Dubai kajipiga piga mipiko kama Mwarabu, kumbe unajua zile.
Kajichora, manani fulani.
Mtoto kaja na nini. Hapo mimi maisha yamebadilika, nishaanza kusahau maumivu.
Alikuwa mzuri.
Demu mzuri, nitakuletea picha kesho.
Sawa.
Au sio bwana? Kidogo tu bosi wangu akaja, akaniuliza huyu nani? Nikamwambia wewe uliniambia nitafute mwanamke utanisupport, ni huyu hapa. Akaniambia okay, vizuri. Akanipa hela, mimi ndo nikaenda kufunga naye ndoa tarehe ngapi mwezi wa 6 ilikuwa 2006. Kwa hiyo pale maisha yakaanza kufanyaje? Kubadilika. Sasa yule mwanamke nikampeleka nyumbani, bwana nenda kasalimia wazee wangu ukawajue Lindi, japo alienda peke yake. Alipoenda kule babangu marehemu amtaki yule mwanamke na mamangu akawa hawampenda, wanasema yule mwanamke fulani anapenda ile, yani sio type zangu kwa the way kuna ya.
Wa kimjini mjini.
Sasa kumbe lengo ya vile ilikuwa ni kumuoa kwangu niliharibu target za wale watu wanaotaka kuniletea wanawake wao wanaowataka ili watimize mambo ya yule mwanamke.
Mambo yao. Kukuharibia maisha.
Tukawa tunagombana, tunalumbana, mwisho wa siku demu akasepa. Tumekaa ndani ya miezi 10. Au sio bwana? Babangu akanitumia tena mchumba ametoka Lindi. Yule mwanamke mimi sikumpenda, mwisho wa siku nikakaa naye kama miezi 3, nikampa hela akaondoka. Nikajiuliza, mwanamke ameniacha mimi ana watoto wawili na mimi. Baba unamjua yule mwanamke, unamjua baba yake, tena walisomaga wote huko Lindi. Unashindwaje kumwambia mkubwa mwenzako bwana, hebu kaa na mwanao bwana, warudiane na mwanangu, watateseka watoto. Leo unapataje pawa ya kuniletea mwanamke mwingine baada ya kuniombea yule alionizalia watoto akarudi na yupo? Bro, imeenda ile nasikia yule mwanamke aliyokukimbia anaolewa Mbagala. Au sio? Wakanitajia hadi tarehe, kwani kitu gani kilichotokea? Nikaweka kubwa kiunoni siku ya harusi nikaenda kutibua kule. Oya, kimbiza kimbiza watu sasa huku na huku.
Sasa subiri, usio na haraka haraka, usitusimulie haraka, taratibu.
Yeah.
Anzia nyumbani kwanza, umeliweka taratibu mpaka umefika pale ukacheki labda ramani, ukasubiri wakati hivyo naingia
Kaingia zangu hapo Wana fulani kaenda kwanza kamchukua shehe, wana samani. Kwa kanisani kunakuwa na kipingamizi kama mtu anaoa mke wa mtu sawa. Nikaenda na cheti changu, huyu mwanamke anaolewa ni mke wangu.
Hapo ni msikitini au nyumbani?
Nyumbani hapo. Sasa mke wako kivipi? Nikamwambia wewe mzee, wewe ndio unasababisha. Wewe umeniozesha mimi tarehe fulani, cheti hichi hapa. Oh, wewe ni huyo huyo Saumu.
Shehe ni huyo huyo aliyekuozesha mke.
Ni baba ni ule ule, au sio bwana? Kwa sababu kisheria ilikuwaje alivyokimbia? Kuna kakaangu alikuwa na hekima hekima tu akanishauri, sikiliza, huwezi kulazimisha nyeusi kuwa nyeupe. Mwanamke kama amesha kukimbia utaforce atarudi atakusumbua tu. Kisheria ya dini ya Kiislamu muandikie talaka hiyo.
Moja.
Talaka rejea, ile mwanamke aachiki.
Okay.
Kama ni hasira au kama ni vipi upumbavu, si ni ujinga uliomfanya afanye hivyo, akikaa kitafakari anarudi mwenye bila kunini. Abi nikafuata ile sheria nikampa talaka moja, tena nikasisitiza talaka rejea muda wote na kuhitaji urudi mke wangu. Hakuna majibu. Ule mzee akaongea neno moja, mwanangu hawezi kurudi kwako, labda mimi nizaliwe tena, nife nizaliwe upya. Na sosi ni nini?
Akajibu kwa jeuri.
Sosi ni nini? Kumbe ule mzee alinimind kitu kimoja, kipindi mtoto wangu anazaliwa Samira, walimfungaga si kitu gani hivi kikamba kamba hivi, au sio bwana? Kwa sasa siku nimwambia bwana mtoto amezaliwa nini, ngoja nikamcheki mwanangu alizaliwa Mbagala kule. Amevalishwa kiilizi hivi.
Mkononi.
Ya, nikamuuliza mke wangu huyu nini, kaniambia hiyo kinga. Kinga nani kamfunga? Babu yangu, babu yake, babake, babu yake ndo kamfunga dawa. Nikamwambia achana na hayo mambo. Kinga ya nini? Wewe anaweza akarogwa akazulika. Atakaye mloga huyu malaika wa nini? Kwa kazi gani? Kachukua mimi beto nikakata kile kidude nikakitupa. Tangu hiyo siku yule mzee hajanipendaga maisha yake.
Okay.
Hata siku moja akaniambia una adabu, si nini nini. Kwa hiyo kitendo cha mwanae kuondoka akaniambia hatorudi, labda nife nizaliwe upya. Nikamwambia japo uliapa mzee, huyu ni mke wangu. Sasa nataka nikufanyie fujo au nikushtaki nikufunge, unaozesha mke wa mtu. Wakaanza kuniletea wengi, wanataka kunichukulia bali.
Baridi.
Wewe si nini, nikachomoa sasa kubwa, nikaanza Kuleta varangati pale. Nikaona watanizidi nguvu, mimi nikaondoka zangu. Au sio bwana?
Ukaondoka.
Sasa wewe fikiria, natoka Mbezi naenda kutibua Mbagala, nafikaje na panga li? Mimi muda wote ilikuwa panga kiunoni.
Kweli. Mm.
Au sio bwana?
Aha.
Kweli nilipoenda kule da, mke wangu ameolewa akazidi kunichanganya tena.
Eh.
Da. Nasema okay, sio kesi.
Mm. Ukashukuru.
Nikashukuru, nikamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa hiyo tena hapo ni faida nyingine, mke wako uliomuoa anaolewa tena. Ngoja nini? Uone kama ni kesi unaweza kaua. Ila mimi niliwezaje kuescape?
Mm, ni kweli.
Ndio maana nikasema ngoja niwaponye Watanzania wenzangu. Ndugu yangu, huwezi lazimisha kupendwa.
Mm. Mm.
Mwanamke akikukataa akakukataa, hata ungefanya nini? Na ukilazimisha anaweza akakuua. Akaja tu kwako kwa sababu zake, au sio?
Mm.
Mwisho wa siku akafanya kitu akakuletea miayusho.
Mm. Na hiyo hata kwa wanawake pia.
Yeah.
Kama mwanaume hakupendi usimlazimishe.
Simng'ang'anie, mwisho wa siku anaweza akakufanya kitu kibaya ambacho hutokuja kuamini katika maisha yako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lengo tunatoa funzo, mapenzi au mapendo ni maridhiano baina ya pande mmoja na mwingine. Ukiona mwenzako anaenda kwenda kinyume, basi jua, ukiona wewe unapendwa ujue kuna lijitu huko limeuliwa, limekataliwa.
Mm.
Na ukiona wewe unapendwa, kuna mshamba mwenzako nao akakataliwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jua yote ni matokeo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo baada ya kuja yule mwanamke sasa kutoka Bagamoyo amenifuata, yule Asima.
Sawa. Mm.
Nafikiri ndio tulishia.
Si ndo nyumbani pia walimkataa? Mzee akakutumia mwanamke mwingine ambaye miezi miwili ukampa nauli aondoke.
Akanitumia mwingine anaitwa Sia. Nikamwambia we ondoka. Baada ya pale kilichotokea, mimi nikaendelea kukaa na maisha yangu tu hapa na pale, hapa na pale.
Mm. Mm. Eh.
Siku moja niko nyumbani kwangu pale Mbezi nimetulia, nikapigiwa simu
Mhm. Mm. Mm.
na nani? Na baba yangu. Akanambia, bwana, wewe unakaa Dar es Salaam, kuna mwanamke mwingine anaitwa Aisha.
Mm. Mm.
Huyo mwanamke sisi tunataka umuoe awe mke wako.
Mhm.
Nikamwambia wewe umemwonea wapi mzee wangu? Akaniambia dada yako anaishi kwa Dar es Salaam, anamjua, ndio tunawasiliana naye. Huyo dada alikuwa ni mtu wa Arusha huko Manyara.
Okay.
Sasa nikamwambia huyu mzee ananitafutiaje mwanamke? Kumbe walikuwa na mipango mingi. Sasa mwisho wa siku kuna kitu kimoja kilitokea kikubwa sana.
Mm.
Huyo mwanamke kweli akafanyiwa mpango, akaja siku moja pale nyumbani.
Mm.
Huyo Aisha ni mdada mmoja alikuwa anauza baa Gold Star pale.
Mm.
Nakajua kabinti fulani.
Mm.
Kuna dadangu anaitwa Zainabu.
Mhm.
Siku hiyo Zainabu akaniambiaje, bro,
Eh.
mimi naondoka Lindi leo, wewe utakuja kesho na Aisha. Nikamwambia kuna nini? Baba anataka muone Aisha, au sio?
Mm. Mhm.
Au na Aisha anataka akapajue kwetu Lindi. Na wakati baba anataka huyu muoe.
Eh. Okay.
Nikamwambia sasa wewe si Aisha rafiki yako si yako, kwa nini msiongozane?
Eh.
Nikashangaa sister kaondoka na nguo za huyu mwanamke, afu begi la huyu mwanamke kaondoka nalo sister, begi lake kamwachia.
Mm.
Kwa hiyo nguo za kwake huyu mwanamke kaondoka nazo dada yangu, na nguo za dada yangu zikabaki kwenye begi za huyu mwanamke.
Okay.
Kumbe mwanamke alikuwa ni msukule bro.
Sio mtu wa kawaida.
Nisikilize kilichotokea.
Mm.
Wametukatia Mbagala pale tiketi hapo Ubungo, nikasindikizwa na ndugu zangu, siwataji majina leo.
Eh.
Wakanipeleka hadi Ubungo pale.
Mm.
Wakatuweka kwenye siti na yule mwanamke. Sasa kuna bro wangu mmoja nilivyokaa naye hivi, yeye ilikuwa ni siti F5 F4.
Mm. Eh.
Aisha ndio tunaenda nyumbani sasa, tumeitwa na baba.
Aha.
Nimepanda lile basi inaitwa Morning Nice.
Mm.
Tunafika Kongowe, anakagua tiketi.
Mm.
Konda anamwambia nani dereva, aise, weka chombo pembeni.
Mm. Mhm.
Akanifuata, mwanangu, mbona tuharibia biashara? Nikamwambia vipi, hii gari yetu sisi hatufanyi mambo yako unaotuletea, piga chini.
Mm.
Sasa mimi sijui, kumbe mwanamke niliopewa huyo Aisha ni msukule, ni mtu mfu bro.
Eh. Sio mtu kamili.
Amekalishwa kwenye siti, au sio?
Eh. Mm.
Akaja konda akamfungua ile, alimfunika tenge.
Mm.
Anaona macho ndo anawaka waka, yuko tu hivi, ongea nini?
Mm.
Kwa sababu nimeshangaa tangu Ubungo nikamwambia hapo ushafikaga Mbagala na nini, anaangalia tu hivi nini. Na walivyomfunika sasa mimi nilikuwa nachungulia hivi na nini, kwa nini ajifunike muda wote? Nikahisi ni baridi, amejifunika yeye gubi gubi.
Mm. Ulikuwa hujawahi kumuona kabla?
Before nilikuwa namuona tu kama ni binti wa kawaida na sinamfahamu.
Eh.
Ila sasa kitendo cha kusema kwani hapa ninachoelezea zaidi ni nini?
Mm.
Kilichokuwa kinatumika hapa si niite ni magrini, yani vitu fulani vya kiza, uchawi.
Uchawi. Mm.
Wanakuletea kiumbe kinafanana na taswira ya mtu fulani.
Mm.
Sawa, unaona ukajiaminisha huyu hawezi ikawa hivi.
Mm.
Sasa kama mimi nasafiri najua tu ngoja nikaitike wito wa mzee.
Mm.
Sasa hivi ni marehemu, Mungu amlaze mahali pema.
Mm.
Tunafika huko Kongowe, jamaa anamwambia paki gari pembeni.
Mhm.
Akaniambia kama vipi, ongeza hela tuongeze 30,000 au piga chini na mzigo wako. Nikauliza mzigo gani? Dereva akaambia wewe shuka na mtu wako. Tukakataa. Ila sasa jamaa aliyokuwa anasindikiza lile basi anaitwa Mchopanga, rafiki yangu ni Makonde kule kule, kaka yake na Uje Imo, tumbo moja. Mkubwa yeye akaambia huyu mwacheni rafiki yangu, inawezekana yeye hajui kinachoendelea.
Kinachoendelea.
Ngoja mimi niwaungie. Akatoa 30 akaapa, nendee mtafika salama. Brother, mimi nafika Nachingwea. Ile basi tuliopanda lote limebungunyuka bungunyuka kioo na nini, lakini hakuna mahali limepata haja.
Yaani vioo vimeshuka, vimetoka toka.
Vile vyote kwa mbele, hakuna na matrafiki wapo, imefikaje pala gari safi. Na upande nilokaa mimi kama umekula buyu hivi gari limebonyea. Tunafika Nachingwea, nikakuta timu ya watu kama wote wamekuja kutupokea kishujaa. Nikuta babangu mkubwa, kuna shangazi yangu, kuna mdogo wangu, kulikuwa na pikipiki kama nne. Kitendo cha kushuka tu pale kwenye basi pap, yule bibi akamchukua faster kwenye pikipiki. Alikuwa na vinywele tu kama vya kako, yani tumeanza kutembea sasa tunaenda kijijini kutoka Nachingwea kwenda kijijini kwangu na barabara. Yule mwanamke alipopanda kwenye pikipiki akaanza kubadilika tena ghafla. Manywele yakawa makubwa, si unajua ukienda nywele zinacheza cheza. Alikuwa na nywele za kawaida, nywele ilikuwa zimefika huku, zinashuka hadi huku, na walivyokuwa wanamkimbiza kutoka pale kama kilomita 25, tulitumia dakika 6 tu kufika nyumbani.
Okay.
Tumefika Kilomita 25, lakini ndani ya dakika 6 kwa ule mwendo waliotutembeza wale jamaa.
Kilomita ngapi?
Au sio bwana? Mimi simwambia naenda kumsalimia tu babangu, naambia nimpeleke huyo, anaenda kwa rafiki yake.
Yeah.
Kwenda kule tunafika tu. Baba akaniambia mimi ndo nimekuita hii safari, mimi ndo maipanga, nataka huyu mwanamke umuoe na mimi ndo nawaozesha.
Mzee huyo.
Unisome vizuri. Akaenda kuitwa babu yangu, sasa hivi ni marehemu naye. Alikuwa anaitwa Mzee Chapati. Wakaniambia nikachukue uzu. Yaani kufika na kufika tu. Nikaenda kuchukua uzu. Wakaanza amesoma soma pale, baba akapewa kazi ya kushona ilizi. Kitambaa cheusi.
Anashona ilizi.
Yeah. Alivyoshona nakumbuka akachukua kitabu kingine kilikuwa na mapicha picha hivi. Ya kama majini jini mazombi. Anachukua picha anachora, anatengeneza ilizi, anaandika nini, anampa mzee, ananishonea. Kaniambia huu kuanzia leo ni mke wako, tushakuozesha. Ndugu zake wametupa ridhaa, wako Arusha, wako Manyara. Nikamwambia kwa mahali ya shilingi ngapi? Akasema hapa sisi tunapitisha taratibu tu, ila walichotuambia mkikaa miezi miwili mitatu tutaenda tukatoe tena mahali huko kwao Manyara, ila taratibu zao kule wanapeleka shoka moja kama Shoka la kukatia na mbuzi mmoja.
Shoka ila kukatia.
Hiyo ndio mahali. Kumbe bro naozeshwa jini pale. Walivyomaliza mzee amenishonea zile ilizi, akanipa ilizi tatu, akaniambia hiyo ilizi moja utakuwa unaweka mfuko wa mbele wa suruali yako moja, mfuko wa nyuma. Hiyo nyingine unavolala vaa soksi. Weka kwenye nanilio.
Mbona una majikoki mengi sana?
Sasa mimi nikajiuliza kwa nini, akaniambia hizo ni dawa za kumfanya mwanamke akupende sana asikuache. Wewe si wanawake wanakukimbia. Kumbe bro zile ni pini zile, nisijue kinachoendelea.
Wanakufumba.
Ndio maana nikasema unisikilize vizuri na Mungu aniongoze, hakuna kitakachosahaulika. Tukakaribisha chumba chetu cha kulala.
Muda huo sasa, yani na wewe haujaji, haulizi kitu, huna wasiwasi. Mbona huyu nimemwona ana nywele ndefu mara hivi?
Heshima ni kitu cha ajabu sana. Nilishajua mzee ana nia gani kwa matukio ambayo niliyaona awali. Kwa hiyo nikaona tu kwamba ngoja itakavyofikia Mungu atakavyonusuru ni hivyo hivyo. Imefika muda tumekula chakula vizuri na yeye tukaonesha chumba cha kulala. Kile chumba cha kulala nimekuta kimetandikwa sanda nyumbani kwangu. Alafu ile sanda unajua iwe msiba Muislamu unavyofungwa vile kama wanaenda kuzika lile jeneza. Ameweka sanda kabisa, sanda ndio shuka la kutandikia sisi pale kitandani. Wakafunga tena sanda kingine pap kama jeneza linafungwa katikati, na kwa walivyoniambia kwenda kulala niwe naingia hivi chini na hii, yani tuwe katikati ya ile sanda. Tumeingia mle, kuna shati nilikuwa nimelikosea. Mwanamke akaanza kuniagi baadaye tunataka tufanye tendo la ndoa.
Mwanamke.
Baada ya kumuingilia nilibana maumbile yangu au sio, mpaka asubuhi mimi natoka hivi maumbile mbele yako kama patasi hivi. Toka toka na wewe. Toka toka na wewe. Nakumbuka nilishindwa kuvumilia, nikaenda kumuuliza mama. Mzee ameniozesha huyu mwanamke, huyu ni binadamu kweli? Mama akaniambia nkule ngabone, yani kuwa uyao.
Uyaone.
Ya. Soma nisoma vizuri. Imeendelea sasa. Baada hapo tukapangiwa safari ya kurudi huku. Baba akaniambia hawa sababu inabidi wasindikizwe wasiende peke yao. Nikapanga Kampani mtoto wa dadangu anaitwa Shaziri. Mjomba wangu huyo. Na huyo dadangu Zainabu.
Okay.
Tunaondoka wote sasa kutoka kule Lindi tunarudi ku nyumbani. Tumefika Nachingwea. Kanuni kule kwa tunatoka kijijini unaenda kulala wilayani pale, asubuhi unapanda basi unarudi. Tumefika Nachingwea sasa tumepata basi la kuondoka kesho. Bro, issue ni ile ile. Nakaribia Masasi. Konda amekagua tiketi kanaambia weka gari pembeni. Kuna watu wanachezea biashara yetu bwana. Bro, na simu zimepigwa Masasi, wametoka polisi na defender, gari liko pembeni, wakaja wakanikwida pale. Wewe mbona haribu biashara za watu? Alikwambia hii gari inabeba misukule nani? Toa mambo yako. Bro, amenichenjia. Sasa mimi nikawa sielewi chochote, nikawa na hasira, tumechenjiana pale. Nikamwambia mwezi mkanishusha, akanishusha town kule. Askari mmoja akaniambia wewe haya mambo mbona mdogo sana? Nikamwambia mimi sijui chochote. Akaniambia sawa jamaa wafanyagi, subiri basi la Sumri. Mimi nikabadilisha basi pale, kasubiri Sumri, kwa hiyo tumeingia, nililipa 60,000 watu watatu.
Okay.
Tukapanda kwenye Sumri. Mungu ni mwema, imefika saa 2 siku tumefika Temeke pale Sudani. Bro, tulivyofika pale tunatakiwa tuje nyumbani Mbezi, tunashukia sisi shoko pale mabasi. Kutoka pale mwanangu pale Sudani bro, wewe si mzoefu kule Temeke pale. Kila gari lilokuja akimwona huyo mwanamke, oh tembea. Kila gari ikija akimwangalia mwanamke, ile gari linasimama nataka kuingia, tembea. Akaniambia tuchukue bajaji. Mimi nilikuwa na akiba ya hela. Tuchukue bajaji, nikamwambia okay. Afinya tunaanza kuingia, alivyomuona demu kakimbia. Akaja mwingine alivyomuona yule demu kakimbia. Umenisoma vizuri?
Kipindi chote wewe hujui hapa kinachoendelea.
Sijui chochote, niko na wale wajomba zangu. Kwa mwisho wa siku bajaji ikaja akaita, wewe njoo. Alivyokuja brother, tumepanda kwenye bajaji pale tunaingiza mizigo tu. Na mimi kitendo cha kukaa hivi dakika moja nyingi nashangaa niko soko hapo.
Umefika
bondeni pale kambi ya Lugalo kwa chini. Dakika nyingi moja haijaisha brother. Umenisoma vizuri? Tumefika pale tukatembea hadi nyumbani. Sasa imeenda kule nyumbani sasa si mke wangu tayari. Imefika jioni muda wa kulala. Kwanza kabla ya kulala advertise nikaona macho yake yanaanza yanabadilika sometimes anakuwa umeona huu wekundu ni zaidi ya azadi. Uwashe taa hujawasha tena, ikiwa usiku ukizima taa. Sasa nikimwangalia humu ndani kuna gari au vipi? Baadaye ukimsogelea hivi inabadilika na kuwa ya blue na nini. Na kwa nini nimeambiwa ninavyoenda haja ndogo nitoe hizi ilizi nisiwe nazo? Kwa nini nimeambiwa nikilala nilale nayo moja hivi, moja niweke juu ya mto? Nimekaza siku tatu nimeona mapicha picha. Na mzee aliniambia ukilala bila hizi ilizi utaniua mimi baba yako, au unaweza ukafa, usithubutu kufanya hivi.
Ukawa muoga.
Nikawa muoga. Kwa hata nilewe vipi lazima nilale na ilizi. Kilichotokea siku moja bro, nikasema liwalo na Nikatoa mizigo yote nikaweka juu ya nanili, juu ya dirisha pale ghetto.
liwe.
Ndani ya dakika moja yule mwanamke alianza kukoroma, anakoroma, anakwangua ile kama kitu gani. Yaani kila dakika akawa anazidi kukua. Ikawa limzigo pale kitandani hivi. Nikawasha taa, kuja kuwasha taa nikuta sehemu zake nyeti zinatoa uchafu.
Sehemu za mwanamke.
Ni kama maziwa ya nanili yale ya mtindi zaidi ya jagi moja.
Mengi.
Baadaye akaanza kuungumia, kuna akili kanijia, chukua mailizi yale faster. Ndio nikachukua, nimekaa naye namuogopa hapo na nini. Brother, kitendo cha kukaa na zile ilizi ndio kuja kukiona baadaye demu kaamka amenikumbatia na nibusu. Nilikuwa naota baby, sorry. Umeona nini? Naambia hakuna, fresh tu. Ikafika kipindi sasa nikaa namuogopa, sasa siwezi kulala naye bila kwenda kuwasha, kuvuta bange, au sio?
Ile ilikuwa inakuondolea uoga.
Ilikuwa inaondolewa uoga, na nikivuta kweli kuna siku ukigombana unaweza ukapigana naye, ukimpiga kofi unaumia mwenyewe, unavimba mkono. Kuna jamaa mmoja hivi kila nikimhadisia matukio akaniambia wewe unakaa na jini. Kila kitokea akamwambia ili uamini. Wewe siku akikuzingua mpeleke hadi ukutani upigane, usipige ngumi wewe, piga ukuta uone. Kwa hiyo siku kazingua suli kwa vipi? Hataki mimi nikafanye kazi. Tunakaa tu mle ndani. Nikamwambia sasa baby tumetoka mkoani. Nikamwambia nikafanye kazi. Kumbe anajua nikitoka nitaongea kinachoendelea.
Okay.
Nikienda kijiweni stori zangu jamani, naishi na jina, naambia ushavuta bange zako. Kaona okay fine. Siku hiyo amekuja kazingua, nikamwambia mimi sasa mimi nasikia njaa na sina hela. Wewe unaniambia nisende. Unataka kula nini? Nikamwambia chochote, hata ugali maharage. Tuko ghetto hapo bro. Tumekaa kwenye kiti, haya fumba macho, akanifunga hivi. Dakika haijaisha fungua nakuta ugali maharage unafuka moshi hapo mezani.
Upo.
Na baadaye kaniambia nakutoa ofa leo. Kuna baa moja inaitwa kwa Nyenza pale pale mtaani. Mimi ni mtata bro, nikikwambia mtata ni mtata kweli, wanaonijua wanaijuaga hii sura. Demu kaniambia ikifika saa 4 twende zikakupa ofa ya kunywa bia. Tukaenda hicho kibaa kwa hiyo tumekuta watu kibao bro, wanakunywa bia. Kibaa kimejaa pale pale mtaani. Sasa kuna bro sehemu niliyokaa mimi akawa anamshobokea yule demu. Sasa huko na huko mimi si utata tayari, na mimi nishakunywa bia ya kwanza, pili, ya tatu, nikamfuata mwanangu, achana na manzi yangu. Kwa nini unasemaje? Akanijibu vibaya, nikampiga botoli la kichwa chupa. Hajakaa sawa, nikachomoa panga, nikamweka, unajua zile bapa za kutosha. Nikavunja vunja viti kama vitatu hivi. Nikamwambia mchumba tuondoke mpaka nyumbani. Brother, asubuhi naamka nikasema ngoja nikaongea na ule mzee mwenye ile baa, nijue gharama za kulipa vile viti. Nikaenda pale asubuhi, hodi mzee, karibu. Bwana, pombe sio maji, kuna 1 2 3. Mimi nimefanya Yeah.
Ukaanza na pombe sio maji.
Jana nimefanya fujo. Jana wapi? Hakuna ugomvi uliotokea. Wewe una matatizo bro. Alinikataa kata kata. Nikauliza hadi wahudumu pale, ambao hujaja na hakuna ugomvi wowote, hakuna uliopigwa wala nini. Wewe mbona sisi tunakushangaa mambo unayotuambia? Unajua zile pale.
Ehe.
Nikamuuliza hivi, kwani mke wangu kabla ya kuja hapa Dar es Salaam wewe ulikuwa unakaa wapi? Mimi nakaaga baharini huko baharini. Nakaa huko baharini. Siku hiyo ananiambia nakaa baharini. Tukarudi ghetto bro. Tumelala, mimi nakuta kile chumba ni kama tuko katikati ya maji hivi na nini, na ni kweli sio kama ni ndoto. Ananiambia twende nyumbani. Kuna sehemu tulikuwa hapa, ananiambia turudi nyumbani. Bro, unajua unatembea hapa kwenye maji ya shingo hapa na karibia wapi? Tegeta kule kwa ndevu chini. Ananiambia tunaenda nyumbani. Mpaka unakuja kushtuka hivi asubuhi, vitu ni kama ndoto, lakini vitu nilikuwa navyo.
Unaviona?
Yeah. Sasa ameendelea kunitesa, amenitesa. Kuna rafiki yangu anaitwa Musa Mgunya, tulikutana kijiweni. Yupo kwenye kitabu, kuna picha moja hivi, alikuwa anatoa kitu. Kanambia brother, unateseka sana wewe unakaa na jini. Mamangu mimi anatoa hizi huduma za kiuganga. Kama vipi wewe nenda msimulie na wewe demu jinsi anavyooneni atakupa dawa. Mimi kweli nikaenda nikamhadithia yule mama, akaniambia huyo jini wewe mlete. Na atakukatalia lakini mlete. Siku hiyo nikafika geto, Aisha, naomba tutembee kidogo hapa. Akanikubalia. Kitendo cha kutoka nyumbani kwangu kufika hapo kwa mganga hapa na hapo road. Bro, tulitumia zaidi ya masaa 3. Akimwona mtu anajificha. Sasa tumekaribia sehemu ya Gold Star, nikakutana na shehe mmoja hivi. Ilikuwa kama anaenda msikitini. Akamwangalia yule binti akaniuliza, shehe, huyo mke wako unamtoa wapi? Nikamwambia nimeozesha na baba yangu. Haya bwana. Nikajiuliza kwa nini huyu ameniuliza hivi. Na wakati bado niko na yale mailizi haya demo ananitesa. Siku nikaenda Kinondoni. Nikakutana na shehe mmoja hivi, nikamwambia bwana shehe, naomba unisaidie kitu kimoja bwana. Mzee wangu amenipa ilizi hizo na ameniambia hizi ilizi zina 1 2 3. Niliona anaandika Kiarabu na huo ni ustadhi, nataka mimi uzichane afu niambie kilichoandikwa kina nini. Naona kama anatembea na mizigo. Ustadhi tukasogea pembeni, tukamnunulia kahawa tukakaa pembeni. Akaniuliza Sulemani ni nani? Nikamwambia ni mimi. Aliyokupa ni nani? Nikamwambia ni baba. Ah, una baba. Wewe unabeba ni mizigo majini haya. Kuna kiumbe amekupa, sasa ukitaka uamini. Tupo upumbavu, kuna vitu vingi sana utaviona. Nilivyorudi huko akanihakikishia na vile vitu. Ndio maana nikaenda kuongea media zote, aliniambia mwanangu inatosha basi, nilikosea. Sirudi tena. Nikamwambia kwa sababu umekiri ukweli na mimi nimekusamehe. Hata alivyokufa juzi. Kwa hiyo kumtangazia baba yako alitaka kukuua mchawi kwenye vyombo vya habari kama hivi media, na sikasirika, endelee kuwa rafiki, wewe unaweza. Ila unapomwambia mtu ukweli na ukamwambia sina dhamira yoyote, sawa. Lengo langu ni kuponya, achana na hizo biashara.
Na ndio maana kwa sababu umeongea, lengo ni zuri.
Yes.
Umeelewa? Ungekuwa ni hujasamehe au na mambo mengine ungekuwa ushayafanya.
Nishayafanya,
lakini lengo kuongea hapa ni kusaidia watu wengine, Ulishasamehe tayari.
kusaidia watu wengine.
Kwa hiyo hapa pia usitufiche kitu. Tuelezee tu yote.
Nasema hivi, faida ziko nyingi. Kutolewa jicho bila sababu na mtu unamjua sosi ni yeye, alafu nakwambia nimemsamehe, inahitaji moyo sana. Mtu mbaya hana muonekano. Anaweza kuwa baba yako mzazi, mama yako mzazi. Na kawaida ya mwizi, mchawi hawatokagi mbali na hao waliokuzunguka.
Wanakujua.
Wanajua huyu. Wewe uweze ukaja kurupuka uniloge mimi unijui. Kwa hiyo ni faida nyingine iko hivyo. Kwa hiyo mimi nilipokuja kumsamehe mzee wangu.
Bado nikaa nakutana na vituko. Sasa nikafikia kipindi niende kwa mganga sasa nipate suluhu.
Kabla ya hapo ulikuwa umeishia sehemu ambako ule shehe alikwambia tupa hivyo uone, uanze utaona sijui nini.
Tupe afu uone.
Ulifanya hivyo?
Mimi sikuzitupa moja kwa moja. Nikaambia bado kuna vitu vingi sana mzee wangu amenipa. Kuna lidude fulani alinipa, ni kama lisufuria hivi la shabashaba, kumbe walikuwa wanafanyaga matambiko wao kwenye ukoo wao kule.
Yeah.
Lile pale nalo lilikuwa limekuwa kama wamelifanyaga manuksi gani, ukiwa nalo nikuaga nalo ndani. Na kaniambia ili uamini ukaenda kutupa hivi vidude, kuna kitu utakutana nacho ndani kwako.
Okay.
Nilipotoka Kinondoni mimi nikatupa kule kwa anaelekeza chimbie chini kojolea mkojo. Nimerudi nyumbani nimekuta chumba changu kizima kimejaa pinchi za sigara, vipinchi kama 8,000.
Vipisi.
Na vyote vinawaka moto umezimwa sasa hivi, wamevuta nani hizo sigara? Nataka kuvifagia vipisi vimebadilika vikawa mende, zimejazana chumbani kwangu kote, mende zinakimbia. Umenisoma bro, ghafla binivu.
Ghafla.
Kwa hiyo baadaye sasa kitendo cha kutupa zile ilizi, mwanamke ndani akukaliki na nini, nikaona hapa hapa ndio nikaenda kwa huyo mganga sasa. Anaitwa Mama Musa. Akamwambia mlete, tukafika pale safi. Akamtuma dukani kalete udi. Alivyotoka akamwambia huyu kweli jini, kuna dawa nitakupa. Ukienda kufanya 1 2 3, ikifika saa 6 usiku ataondoka.
Okay.
Bro, imefika ule muda kweli akanipa zile dawa, nikanyunyiza kama alivyonielekeza. Imefika saa 6 akaniambia natakiwa ukaoge naye. Hata akikataa wewe mlazimishe. Kweli imefika saa 6, mimi nikamwambia baby twende tukaoge. Hataki, kweli tumeenda. Amejimwagia kopo la kwanza, kila maji anavyomwaga hivi yanavyotiririka, ngozi inafutika, zinakuja ni nywele mwili mzima.
Yeye.
Yeah. Nikageuka nyuma nakuja kuona bonge la joka nyuma huko. Afu ile dakika 0 sijamuona, ghafla kaingia ndani.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.